Hapa duniani. Aliwaambia wa mitume kila kitu kabla kitakachotokea, aliwaambia kana kwamba wataingia Yerusalemu na humo hatatoka. Aliwaambia kwamba atakamatwa, atateswa, atauawa, atazikwa na baada ya siku 3 atafufuka. Yote hiyo aliwaambia. Lakini pamoja na hayo, baada ya kufufuka kwake aliishi na wao tena baadhi ya siku hapa chini ya jua, akitembea nao akiwafundisha. Na miongoni mwa mambo aliyokuwa akiwaambia pia ilikuwa kuwaimarisha, kana kwamba atakapoondoka kwao watabaki wapweke, na watakapobaki wapweke watakuwa na maswali mengi, watajiuliza huyu bwana ameenda wapi? Na kama bwana ataenda. Ndio maana sasa kufika kwenye hii sura ya 16 ya Injili ya Yohana Mtakatifu, akaanza kuambia baadhi ya mambo. Kwenye mstari wake wa 16 aliwaambia, bado kitambo mnaniona, lakini bado hamtaniona. Bado kitambo mtaniona, bado kitambo mtaniona. Sasa hawa mitume wake wakaanza kujiuliza, Bwana yeye masemi gani haya? Bado kitambo hamtaniona, bado kitambo mtaniona. Sasa anataka kutuambia nini? Mnajua binadamu alivyo na maswali. Kuanzia wale wa kwanza walikuwa na maswali mengi, na sisi mpaka leo tuna maswali. Sasa huyu bwana anataka kusema nini na hayo maneno yake? Sasa huyu Yesu akiwa Mungu na binadamu halisi, akasoma mioyo yao, akasoma maswali ndani ya, hamtaniuliza neno lolote. Anawaambia na kuwajulisha kwamba hiyo siku ambayo nitawaona tena hamtaniuliza tena neno lolote. Hiyo ni siku gani? Na kwa nini tena wasimuulize neno lolote? Anataka kuwamaanisha ile siku ambayo aliwaambia kwamba kitambo kidogo hamtaniona, lakini kitambo kidogo tena mtaniona. Anataka kuambia kwamba nitaondoka mbele yenu, nitapotea mbele ya macho yenu, lakini ipo siku tena nitakuja. Ipo siku tena nitakuja kwenu, na nitakapokuja kwenu furaha yenu itawajaza na hamtakuwa na swali la kuuliza. Hata sisi wapendwa, inafikia siku ndugu ambaye mliachana siku nyingi, ambaye hakuwa na mategemeo tena kumuona, mnapoonana naye, kwanza zile hasira zote, uchungu wote, huzuni zote ambazo ulikuwa nazo, inafikia kipindi mtu anazisahau. Wanaanza kusema mambo ya siku ile ile. Sasa maswali, mbona ulikawia huko? Ulikuwa wapi? Ulikuwa umeenda wapi? Huko kulikuwa, inakuwa ya kesho, kesho kutwa hiyo. Sasa wapendwa, ibada ya siku ya leo inahusu mazishi ya upendo wetu. Mpendwa wetu alikuwa ametegemewa katika familia. Alikuwa ametegemewa katika familia. Lakini sasa sisi ujumbe wa leo kwa kutokana na andiko ya leo na kutokana na tukio tulilonalo, tutambue kwamba Mungu anatambua huzuni zetu. Mungu anatambua huzuni zetu. Hata kama hatutambui sisi, hatuoni moja kwa moja anavyotujali na huzuni zetu. Hata kama sisi hatuoni Mungu kabisa kusikia hata maombi yetu ili aweze kukomesha ile tatizo, ili aweze kumponya huyu mtoto. Hayo yote Maswali yanakuja na swali zingine zinaweza zikaja. Kwa kweli Mungu hivi haoni tunavyoteseka na maumivu ya kuachwa na mpendwa wetu? Alikuwa na vijana wenzake ambao walikuwa anatembea na wao. Kama ni kuburudika walikuwa wakiburudika pamoja, kama ni mpira walikuwa wakicheza, kama ni faraja walikuwa wakifarijiana. Na inawezekana hata kwa leo vijana wenzake ambao walikuwa wakiishi nao kwa nini kwa kweli huyu Mungu kwa kweli ambaye tunasikiaka ni Mungu wa huruma, kwa nini hakuwa msaada? Kwa nini haoni maumivu? Hayo maswali yote yanakuja, kunakuja maswali lukuki mpaka tunakosea majibu. Wapendwa, kuanzia leo tujue kwamba sisi hatuna maswali juu ya kifo. Hatuna maswali hatuna majibu. Mimi mnacheka huko? Hivi ninyi mna majibu ninyi? Majibu hatuna. Maswali ni mengi lakini majibu hayapo. Majibu hayapo. Ndio maana utakuta binadamu wanakuwa na mambo mengi mengi ya kujiuliza uliza, wanajiuliza uliza, labda hii, labda hii, labda hii, labda hii, labda hii, wanaenda na papasa papasa huku na huku, huku na huku, lakini majibu hayapo, sivyo? Lakini majibu hayapo. Na sasa fikiri inatuambia kwamba si kwamba Mungu hajui huzuni zetu. Wapendwa wasikilizana, kama tunateseka, kama tunaumwa magonjwa, kama tunakufa, si kwamba Mungu hajui maumivu yetu. Anajua na anayaona, anayatambua tena waziwazi. Jinsi machozi yanavyotiririka mioyoni mwa watu.
Ona onga vitu bya eti bibi tenda ao asoso ao obakanya obe na ochangayo sheta ngatwa onga yo tenda tanibo tenda uyangana asoso os na paka uyema bintu bya esi na bikyanga obe ona wacha Yesu Kristo iwo elo atijile tenda ochangewe babatiso mache na untema na onyene la kikambo alokuyana chakati mwabino ibo ine naeleba bubasha mwikolo nambala ngasenge mose sheta itibia tata byantumine iloge na mutomi musimba la kasenge mwiti batu bose ibe bane bahikichiwa na muba batise la tata na la mwana na la tiba wa ma na muba bwele muba ikechi inyemya ele ose inalo mubwela na ulya ose usisinyemye ana soso oluba kwa sina maji ubane longe unuma longe uba na soso nga Yesu Kristo achwa makabana ewe tashiye kalato Kristo amuyo onye pakatele vile ibona wa tata iyo onye machi awo sini sibe belo bange mubeo na obe ona changa be mbe ologa kwa mwitu tenda ilaswakilwa itulano ibo uba swakilwa mulumanga iswakilwa tushibeneyo tenda longe oba takala longe bana soso longe apula manga tumegele longe yapu yapula itwala bona la mtonga ubile na Lazaro la mtonga alu wa akiwa bona soso na sheta longe ngaobe ona wasala kikambo abasiso baji na mtema na ona nyema ona lenyema tenda obe ulimbekalo subulwe shia ila so wakelwa ela obaneyo na waingele bula bolamu ba aina ale. Amen.
Waimbaji, tupeni wimbo moja. Ataliko hapa kuhani Imani Antoine atutolee mafikiri ya roho angalau kwa dakika moja. Karibu. Wimbo moja.
Hapa Tuzitende kazi zake Mungu Baba muweza. Mungu Baba muweza.
Asante waimbaji wapendelevu katika Kristo, ndugu zangu na dada zangu, katika jioni ya siku ya leo imekuwa jioni njema kwetu kwa sababu Mungu ametamani tuweze kusikia neno hili, na neno hili katika jioni ya siku ya leo tunaambia ya kwamba ipo siku inakuja ambayo tutakapokutana na wapendwa wetu hatutojiuliza kwa nini. Sasa tujiulize ni wanani hao watakaopata nafasi kama hiyo ya kukutana na wapendwa wao na kutokuulizana. Ni wale tu ambao wamekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Wao ndio watakaokubali kupata na nafasi ya kukutana na wapendwa wetu. Tunajifariji na neno kwamba tunaamini ya kwamba kuna maisha baada ya kifo, na kwa kuwa kuna maisha baada ya kifo, tunatumaini kwa kuwa Mungu alitukubali na tumemkubali yeye kupitia ndani ya utume, atatulinda na ipo siku tutakutana na wapendwa wetu. Mungu atubariki, abariki neno lake. Amen.
Wapendwa katika Kristo, wageni na waalikwa wetu na wapendwa ambao mmeguswa na msiba, ninaamini kwamba tumetoka kusikia Mungu akisimama mbele yetu na akitutumikia kwenye madhabahu yake matakatifu. Mnaona watu wanaangalia angalia. Sasa imekuwaje? Sasa imekuwaje? Niwaambie kitu kimoja. Katika maandiko matakatifu Yesu Kristo anasema, nimekuja kutuma moto ulimwenguni. Nimekuja kutuma moto ulimwenguni. Hapo mshawahi kusoma huo moto huo? Yesu aliusema kwa sababu watu watauliza, si hii moto gani? Ndio moto wa kuchomea makopa au moto gani? Yesu anasema ni moto wa Injili ambao utaleta wanaita nini? Utaleta utofauti kati ya baba na mtoto, kati ya mme na mke, kati ya kaka na dada. Sawa? Ndio moto wa Injili. Na huo moto wa Injili unatumika hapa. Ndio maana tumesikia hapa Mungu akisema tutambue kwamba kuna maisha baada ya kifo cha kimwili. Tutambue sote huko tuliko kwamba yapo maisha ya roho baada ya kifo cha kimwili. Tunasikilizana? Na kama huko waje waambiaka muambie kwamba hapana mwalimu, kuna maisha ya roho baada ya kifo cha kimwili, au maisha yapo. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba ninyi msilie kama watu wasiokuwa na nini? Msilie kama watu wasiokuwa matumaini. Kweli miili inahuzunika, hata kwa Yesu mtoto wa Mungu silimfikia hiyo. Pale akasema hata kwake yeye, na yeye ndiye alikuwa Mungu halisi, ilifika kwake akasema, Baba, Baba, hichi kikombe naomba kinipite Baba. Ilikuwa machungwa, ilikuwa machungu, lakini alifikia hatua ya kusema Baba, ila basi nachokuomba yasiyo mapenzi yangu mimi, lakini mapenzi yako afanyie. Sawa? Ina maana haya ambayo tunayaishi ndio mapenzi ya Mungu. Na kama ndio mapenzi ya Mungu, tunaambiwa kwamba mitume wanafanya kazi ya kuandaa nafsi ambazo zitakutana siku ile na Bwana ambaye ndiye Yesu Kristo. Na hiyo siku tutafarijika machozi.
Kama ni vifo vya masasi, kama ni vifo vya nini, kama ni vifo vya malaria, kama ni vifo vya kwetu, watu wanakufa mpaka wengine wanasikia watu wamezama muboti, wengine wamekufa kwa ajali za gari, wengine wanapigwa marasi vitani, na wengine mpaka magonjwa yanawaua. Ipo siku tutavutwa nini na kifo kitatoweka kabisa. Mtume Paulo ameandika kwa waraka wake kwa Wakorintho, amesema kwamba adui wa mwisho kuteketezwa atakuwa ni nani? Atakuwa ni mauti, sawa? Na hiyo siku mauti ataulizwa, wewe mauti, nguvu zako ziko wapi? Wewe mauti, kushinda kwako kuko wapi? Hiyo siku tena mauti tena itakuwa na ina nguvu. Wapendwa, neno la Bwana tufariji kuanzia hata milele. Amen. Basi kufikia hapo, tutaomba waimbaji watupatie wimbo moja.
Sina tenda.
Okay, waimbaji tupeni wimbo moja. Wapendwa, tusiondoke hapa bila kuambia neno kwamba wiki hii katika kanisa la Yesu Kristo chini ya fundisho la mitume, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tatu ni ibada kwa ajili ya wafu. Kwa hiyo tutawaombeni kuweza kujiandaa kwa hilo. Ibada kwa ajili ya wafu itafanyika wiki ya kwanza mwezi wa tatu, na maana Jumapili inayokuja, katika ulimwengu mzima, katika kanisa la Kristo chini ya fundisho la mitume. Kwa hiyo kila mmoja ambaye ana wazo la kuombea nafsi za marehemu hiyo siku anaalikwa kuibada takatifu. Na kama matoleo yako umeandaa, unajiandaa vizuri, lakini naomba kabla tuombe kabla kuelekea makaburini.
Zoe.
Wapendwa, tusimame, sisi tutaenda makaburini sote. Zitatusaidia katika wakati wa uhitaji. Baba, wafanye wote kuwa tayari, waweze kuwahurumia. Tunaamini kwamba wengi wamekufa na vinyongo mioyoni mwao, wengi wakitamani hata kulipiza visasi. Baba, uregeze mioyo yao, uweze kuwaambia, uweze kuwasamehe watesi wao, kusudi na wao Baba waweze kusamehewa. Hivyo basi, waje nyumbani mwako, tunawaalika tena kwa mioyo mikunjufu, kwa upendo na huruma yako Baba, kusudi sote tusipatikane nyumbani mwako, waje kupokea sakramenta ambazo zitawafanya kuandaa kwa ajili ya ile siku ya Bwana. Tunaamini kwamba isilowezekana kwa binadamu, kwako Mungu wetu inawezekana. Katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu tunaomba yote, amen. Utaratibu na ufahamu, makuhani watatangulia, waimbaji watafuata, jeneza itafuata, na wengine wote basi tutakuja kushirikiana, sawa? Okay, tunaweza tukasaidizana jamani.
Basi kwanza la break na huku nyuma undushi.
Kote ni zoom huku makosa sasa. Anacheza na mimi huku.
Mwenye
No kutembea tembea siwezi weza.
wanajua kulu huku.
Mm.
Zake hivyo.
Eh?
Hii maua siku mbele.
Wewe mbona anageuza huko?
Hawakukula. One, tushike simu yangu hapa. Mfuko ya huku, mfuko ya huku. Iko wapi?
Onekane tu.
Ni wapi? Na mimi naonekana.
Eh, nakukata.
Ni wapi?
Chini ya hiyo kanisa.
Alitimba mwe wako nanu bino.
Yo ndi nyata leo.
Batista. Pita hapo.
Yao.
Shimo tu, shimo tu. Mtoke sasa, msoge nyuma sasa.
Na huku. Yao. Ya.
Tutaenda kule.
Mamivu nda urekodine.
Mimi vyako nje ni
Mama wenye imara, kwako nitajificha. Maji ya dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia Bwana, zitimizwe Japo chini na kwenda kaburini, nijapofanya mingi na kuona enzini, roho yangu na iwe rohoni mwako wewe, roho yangu na iwe rohoni mwako wewe.
Tuombe. Tunakuja mara tena mbele ya uso wako mtakatifu Baba yetu, tuseme asante kadri umeweza kutangulia katika njia kupitia ulinzi wa malaika zako. Asante kwa kuwa kutoka nyumbani hadi hapa tulikupa safari hii. Tunashukuru kwa amani yako, tunashukuru kwa ulinzi wa malaika zako. Na sasa mahali hapa tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi, ujifunue kwetu Baba, uweze kufariji, upanguze machozi ya wote wanaolia na kuomboleza kwa muda huu, kwa upekee jamaa ambayo imeweza kuachwa na mpendwa ndugu yetu, lakini vile vile kusanyiko la wana wako ambalo linaumia kimwili, lakini Baba likiwa na matumaini kiroho kwa kuweza kuonana mpendwa katika ile siku ya asubuhi njema ya ufufuo wa kwanza. Utujalie mengi na zaidi ambayo hatujaomba katika maneno yote, tukiomba na kusadiki kupitia jina la Yesu Bwana na muombezi wetu. Amen.
Amen.
Basi naomba muweke kuweka mwili kaburini. Uweke mwili kaburini.
Ameni, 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 oh, disanka kudilami. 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 Ameni.
Angalia nyuma yako.
Basi
Leo wote vitupe ndani.
kwa ujumbe na mamlaka niliyopewa kutoka kwa mtume wa Yesu aliye hai, ndio maana nimerejesha mwili wa mpendwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi na majivu kwa majivu, na nafsi yake na ikabidhi katika mikono ya Yesu Kristo aliyeikomboa kwa damu yake, lakini vile vile aliyeweka alama ya mwana kondoo Juu la paji ya uso wake. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uweze kukaa naye kuanzia leo hata milele. Amen.
Oh, ameni, ameni. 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 Oh, ameni, ameni. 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 Oh, ameni, ameni. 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 Sanka jalelo.
Ameni. Ameni. Ameni.
Oti sanka jalelo. Ameni. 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 Oh, ameni, ameni. Ameni. Ameni.
Nyuma tuweke maua. Rudia nyuma tuweke maua. Turudi nyuma tuweke maua.
Wale walioleta maua tunawalika kuweka maua kama alama ya upendo na furaha.
Turudi nyuma kidogo tuweke maua.
Nako kanisa utamu baba.
Turudi nyuma, turudi nyuma. Eh?
Yo wimbo utamu.
Msogee kidogo, mwache sogelea hapa wewe wa kamera, sogea pale. Nyinyi mrudi nyuma, mwache watu wapite. Twende hivi, tunapasua njia hapa.
Nako kanisa tezo kananga yango eza mabele asingo moinanga ya seko ezolisika nalola. Sikananga azali yakozela ozali kozelanga. Sikananga azali yakola azali kozelanga. Yesu waza azali yakozela ngai kozela wa. Yesu waza azali yakozela azali kozelanga. Kende, kende malamu yo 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 nalola. Kende, kende mala, kende malamu nalola. Kende, kende mala, kende malamu. Kende, kende mala, kende malamu. Kende, kende, oh kende za ndugu yetu. Kende, kende, oh kende sa, kende salama. Kende, kende, oh kende mala, kende malamu. Kende malamu. Kende, kende, oh
Viongozi wa kijiji kama wapo, karibuni.
Diakoni rekodi, koni rekodi.
Kijiji,
Nitakuchapa wewe. Wende pale. Ndio kwa budongo kwa.
serikali ya kijiji kama wapo. Basi kwa kumalizia, watu wote tuweke udongo.
Mambo yote ya ulimwenguni, ulimwenguni.
Mambo yote ya